Mtazamaji wa MCL Digital, natumaini yangu hu mzima kabisa, hujambo na habari za asubuhi. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunapata habari za vichwa vya magazeti yetu ya leo ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Tufahamu kwa kina kidogo habari zipi ambazo zimeshika hatamu kwa siku ya leo. Tumsikilize Elias Msuya, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, atuhabarisha kwa upande wa Mwananchi.
Karibu msomaji wa gazeti la Mwananchi. Habari tulizonazo leo ni kuhusu mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa amepata fursa ya kuzungumza na aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, na mazungumzo yao yamedumu kwa muda wa saa 4. Nini walichozungumza? Pata gazeti la Mwananchi utaona kwa undani. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu vifaranga ambavyo viliingizwa kutoka nchini Kenya na kuteketezwa jijini Arusha. Vifaranga hivyo sasa vimezua utata wa uhusiano kati ya hizi nchi mbili, na balozi wa Kenya nchini Tanzania ametakiwa kutoa maelezo nchini kwao. Pata habari zaidi kuhusu vifaranga hivyo. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu Rais Magufuli ambaye amewatetea wananchi wanaolima kando kando ya mito akiwa wilayani Karagwe mkoa wa Kagera. Pata habari zaidi, soma gazeti la Mwananchi.
Baada ya kumsikiliza Elias Msuya, John Namkwaya naye ni mwandishi mwandamizi wa Thecitizen atuhabarishe na kwenye gazeti la Thecitizen kuna nini huko. Tumsikilize.
Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, kama ilivyo kawaida yake, tuna habari mbalimbali, na leo kwa kuanzia tunaanza na taarifa kuhusiana na serikali imewasilisha vipaumbele vya mapato na matumizi kwa mwaka mpya wa fedha 2018 2019, ambapo vipaumbele hivyo vimewasilishwa jana na waziri wa fedha. Kupata kufahamu zaidi, hakikisha unapata nakala ya gazeti la Thecitizen. Na habari ya pili ni kuhusiana na serikali ya Kenya imelaani, imetoa malalamiko kwa serikali ya Tanzania kufuatia kitendo cha serikali ya Tanzania kuvichoma moto vifaranga vipatavyo zaidi ya 6,000, na pia kutokana na serikali ya Tanzania kupiga mnada ng'ombe wapatao zaidi ya 1,000 ambao waliingia nchini kimagendo. Hivyo kufahamu zaidi kuhusu taarifa hii, hakikisha unapata nakala ya gazeti la Thecitizen bila kukosa. Na habari ya tatu ni kuhusiana na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imewashauri watu wote ambao wanadhania kwamba vyombo vya usalama nchini vimekuwa vinabana au vinawabana wasiweze kutoa maoni yao au wasiweze kuikosoa serikali. Hivyo basi imewashauri watu hawa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya vyombo hivi vya usalama. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa MCL Magazetini, hayo ni machache tu uliyoyasikia kati ya mengi yaliyokuwepo katika magazeti leo. Cha msingi ni kununua nakala yako ya gazeti la Mwananchi na Thecitizen kupata kwa kina habari hizi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari tofauti ndani na nje ya nchi. Mitandao yetu ya kijamii Mwananchi Sport, Mwananchi na Thecitizen, kote kuanzia Instagram, Facebook na pamoja na Twitter. Hadi wakati mwingine, mimi ni Prosper Kaijage. Asubuhi njema.